Kuumia. Ndio hivyo tu.
Sawa sawa, nimependa hiyo, kwangu imekuwa ina ubora. Aya, nataka nijue mnampa pole kafiwa huyo au kapatwa na msiba huyo, au nyinyi mmekuwa shirika la kuja kuwapa watu pole? Nawaambia nyinyi, huyo kafiwa na mume wake, mume wake mimi bado nipo, tena nipo hai. Kitu gani ambacho kilichokuwashini katika miguu yenu kuja hapo nyumbani kwangu kumpa pole mke wangu? Sasa naomba mnisikilize kwa makini nyinyi, naomba mnisikilize kwa makini. Kuanzia leo hapa nyumbani kwangu mupaone kituo cha polisi. Tena msikanyage kabisa. Nikiziona sura hizo basi nitajua mimi nitachokifanya. Utafurahi na huu mziki wa Alwatani Maalim Kitumbi. Tokeni! Naomba muondoke, mnatazama nani hapa? Istanbul. Shenzi Buguruni. Na wewe mke wangu. Nani?
Dada, karibu sana. Nadhani haya maeneo umeyaona vizuri kabisa.
Ndio, nimeyapenda.
Sasa hapa nakusikiliza wewe. Maeneo yametulia, hayana shida, hapo vizuri kabisa. Nadhani umepapenda eh?
Ndio,
Chumba na sebule, chumba na choo au nyumba nzima? Nyumba nzuri utapata. Nyumba? Ah, ondoa shaka kabisa.
Kijana, naona sasa katika masuala ya ushenga umetoka, umeingia katika udalali sasa. Hii ndio sehemu sahihi, hii ndio sehemu wewe inakufaa. Kudalalia vyumba, majumba, makontena, ndio sehemu sahihi, sio kufanya ushenga watoto wa watu. Na hili umepata funzo kwa sababu nimekuzingatia engo. Baada ya kuzingatia engo tu, kitu chako kimekuwa kipo timamu. Sasa basi, hata katika hili wataka tugawane pasu kwa pasu, pasu kwa pasu. Lakini vile vile tambua kitu kimoja, kama hujafanya hivyo na kuzingatia engo, mimi ndo Alwatani Kitumbi. Ni jambo jema leo kutanisha familia zote kati ya familia yangu na familia ya mzee Mloko. Jambo hili tuliandaa muda mrefu, lakini leo wakati wake umefika, kutokana na usumbufu mitaani. Mzee Kitumbi hataki kuozesha familia yake, wengine wasema mzee Kitumbi anawala watoto wake. Hivi vitu kidogo ni kashifa mtaani. Sasa nimeona leo ni siku ambayo ya kufikisha, yani ya kufikisha, yani ya kufika mwisho. Maneno maneno yote sasa leo nataka yaishe. Na nyinyi watoto, leo imefikia wakati ya kuwauza watoto wangu ili nimalize mizizi ya fitina, nimalize kashifa, nimalize kwa maneno mengi na utusiwa huko nje. Mama yake mdogo Sariba, umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Leo namaliza mzizi wa fitina. Sara,
Abe baba.
sasa leo nataka uniambie na uwathibitishie hawa waliokuja kwangu, manake nisionekane mimi muongo, nisionekane mimi ghudhubudhubu. Na kuuliza leo ndio itakuwa siku ya mwisho. Unahitaji kuolewa Sariba?
Na wewe zamu yako imefika. Nyie ndo watu wa kuongea tantarita mitaani. Kweli kweli. Leo nataka uniambie ukweli. Na hawa wathibitishe na kile kichumba chako kithibitishe hapa, kipo leo mbele yangu hapa. Unahitaji kuolewa au unahitaji kuolewa? Wewe naongea na wewe hapa. Eh? Na ndoa.
Maalim Bitumbi, sikiliza kwanza.
Naam.
Sisi lengo letu la kuja hapa sio kuja kubomoa.
Ndio.
Sisi lengo letu la kuja hapa kwako ni kuja kuyajenga.
Ndio.
Inatakiwa tujenge msingi imara.
Hapo hapo mzee Mloko, nataka utulie hapo hapo. Ujenge msingi. Msingi huu ujenge wewe wa kwako. Watoto wangu hawa, watoto wangu mimi. Nimefanya purukushani purukushani na mke wangu mpaka Mungu akatupa. Acha nijidai na watoto wangu. Acha nilinge na watoto wangu. Wewe Mungu amekujalia watoto wako wa kiume, ndio hilo jembe. Sasa kwa nini unataka kunipa tabu hali ya kuwa watoto wangu wenyewe hawataki kuolewa na mimi nimetia full stop, sitaki kuozesha. Wewe unaning'ang'ana tu, unaning'ang'ana tu, niozeshe niozeshe. Wewe unanitafuta nini wewe mzee? Mbona unanitafuta rohoni? Kitu gani unachokutaka kwangu? Mimi sitaki kuozesha, sitaki kuozesha. Watoto wangu watabaki kuwa mikononi mwangu. Nitalinga nao, nitadevela nao. Sasa hivi nishakuwa mzee. Unaona macho haya? Haya macho unavyoona kuwa mekundu haya ni uzee huu. Hawa ndo wataniongoza njia. Wameng'ang'ana tu kutoka watoto wangu. Bwana, watoto wangu umewasikia mwenyewe hawataki kuolewa, maana yake hakuna ndoa. Si umeelewa vizuri hapo?
Lakini mume wangu, hawa wamekuja tu kwa nia.
Hey! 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 Sitaki kabisa kusikia hayo. Sitaki kusikia, sitaki kusikia, sitaki kusikia kabisa. Tena wewe mke wangu wewe. Hebu angalia makwapa haya. Kuna nini hivi? Hizi nywele Mungu kanipa, sio kama kanipa kunihusu mimi mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima nimezeeka. Hapa nyumbani kwa tunatawala mimi. Wewe kitu gani kilikuhangaisha? Nitakupa tatu au moja ili ukajifikirie nyumbani. Si umeelewa? Mzee, naomba mnisikilize kwa makini. Naomba mnisikilize kwa makini. Hapa leo. Hapa leo kuna kitu ambacho mimi kinanikera sana katika moyo wangu. Kinanipa shida sana katika moyo wangu. Huyo mtoto wako huyu, wa kunitukana mimi, wa kuniambia mimi mchawi. Alishawahi kuniona siku moja na kuroga wewe babake? Au yeye nishamloga siku moja? Anaujua uchawi huyu wewe? Una rangi gani? Anaujua? Ananitafuta, ananitafuta huyu. Mimi ananitafuta. Sasa sio hizo shilingi pesa vyako shilingi 40 kutia katika barua ndio kaona wewe umetoa pesa nyingi sana. Kwa sababu neno la kumwambia mtu mchawi ni neno kubwa sana. Leo mimi kama nikichukua hatua ya kwenda kushtakini, amjazo ndani ye. Sasa shilingi 40 sio kitu, 40,000 sio kitu. Mimi mwenyewe ninaumia, nimeambiwa mchawi. Aniwezi kabisa mimi huyu. Mzee Mloko, nafikiri unanielewa vizuri. Hapa mtoto wako tena siwezi kumwozesha katika ndoa hapa. Sitaki kabisa kumwozesha hapa.
Kwanza sikiliza.
Tulia mzee.
Kwanza kaa chini. Kaa chini. Lengo na nia hapa bwana sio hivi. Tulia hapa. Lengo na nia hapa ni kuyajenga. Tupo hapa sio kwa ajili ya kugombana wala malumbano.
Ndio.
Tuko hapa kwa ajili ya kujenga kati ya familia hizi mbili, kati yako na yangu.
Ndio.
Na tulishakubaliana na barua tushaleta na pesa ishachukuliwa. Sasa leo tumekuja hapa tunataka mambo haya mawili: ndoa au pesa irudi.
Baba, naona kuna kona zimekuwa nyingi. Nadhani wewe mwenyewe unajionea. Mara majibu yalianza, oh, kesho, kesho kutwa, mara wiki ijayo nimepatwa na msiba, safari, yani mambo mambo mengi mengi. Huyu mzee ni mtata huyu. Alafu pia isitoshe, kama yeye amesema anataka asiozeshe mayai yake, basi na sisi atupe chetu. Tunaitaka hela yetu. Huyu mzee mwanga huyu.
Wewe tulia wewe mtoto mdogo wewe mwenzio.
Wewe acha ushirikina.
Wewe umezaliwa huku unasimama wewe. Naweza kukuzaa mimi huku unasimama wewe. Tena unaeleweka vizuri, unaelewa vizuri wewe. Hapa pesa Sina na hautopata pesa. Sijatoka mimi hapa nyumbani kwangu kukufuata kwako nilete pesa hapa. Mwenyewe ulisipetuka miguu kama kiwete ukaleta pesa yako. Mimi nikachakua nikatafuna. Na sio pesa hiyo tu, hata kama ukileta mwenyewe nyingine ukaleta natafuna. Mimi ndo mzee Kitumbi, aliwata ni Kitumbi, siachi kitu. Wewe na mzee wako jitazameni vizuri, jitazameni vizuri. Mwambia mtu mchai unafikiri jambo la masiala, alafu udai shilingi 40,000. Hapa pesa hakuna. Kama nilivyosema natoa hakuna. Sasa mzee, naye ajenga vipi? Mtoto wako kashaniambia mimi mchawi. Maana yake kama mimi nilikuwa mchawi na yeye mchawi. Sasa kitu kimoja, Mungu amekujalia macho mawili. Unaona mbele, unaona nyuma, juu unaona, chini unaona. Kila sekta, idara zote unaona. Ukitaka jambo lako lizingatiwe, shehe, naomba bana unipate vizuri bwana.
Mwanangu, mimi nasema tuondokeni. Lakini tutarudi hapa.